Mwezi wa 8, tarehe 8 mwezi wa 8, mimi narudia, au si ulazimishwi kuja, wacha Gen Z watakuwakilisha, sawa sawa. Lakini ile kitu Ruto amefanya kwa appoint politicians katika positions ambazo zinataka technocrats. We need technocrats in those positions, not politicians.
Mbona hukumwambia Uhuru hivi?
Wameelezwa, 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 hakuna kitu kingine amesikia. Kwa hivyo vijana wanarudi barabarani. Mimi huwa wananiita elimu elimu kidogo. Nataka tuongee kuhusu hii mada kidogo, na maoni yangu ni haya. Unajua haya maoni mnatoa hapa yanaingia kwa mitandao. Haya maoni mnatoa hapa yanaingia kwa mitandao, ni sawa eh? Na maoni mengi mnakaa kama nyinyi ni waoga, mnaogopa serikali, hamtaki kuambia ukweli serikali. Ile kitu ya kuleta Raila kwa serikali, Ruto ni kama amepata mgonjwa ana shida ya tumbo, anaharisha, badala ya kumtafutia dawa ya kumeza kuponesha tumbo, wewe unaenda mshona matako, unashona matako. Na anasema makalio, wacha nitumie makalio. Hakuna suluhisho. Haikuwa hii shida ya maandamano ilikuwa haitaki suluhisho ya kisiasa. Hii haitaki suluhisho ya kisiasa. Maandamano inaendelea tarehe 8 mwezi wa 8 2024, 8/8 kutakuwa na maandamano. Kama wewe huwezi maandamano, kaa nyumbani, hujalazimishwa, si ni kweli? Nataka kusema hivi, ile shida wananchi walipigania, vijana wa Gen Z waliingia barabarani wakilalamikia, ilikuwa utawala mbaya, ilikuwa haitaki suluhisho ya kisiasa, utawala mbaya, corruption. Wewe unaniambia Kipchumba Murkomen ni corrupt, alafu unarudi unaandika Wycliffe Oparanya. Oparanya ana kesi EACC, nani ajui, ya corruption na inaendelea tena, unarudi unaweka pale, umetibu nini? Hii shida ya tumbo si ni kama umefunga tu makalio na uzi. Wakianza kupora, nataka kuuliza wale wabunge wanaunga mkono hiyo muungano, wakati akina Oparanya na akina Joho wataanza kupora kwa hiyo serikali, na si mbali, hata Christmas haitafika kama watapitishwa na bunge, mtatuambia nini? Mtakuwa mmepata suluhisho? Wananchi watapata utawala mzuri. So hii ni kitu ambayo Ruto bado haelewi, Gen Z bado haelewi, hajashika network. Tarehe 8 mwezi wa 8, tarehe 8 mwezi wa 8, mimi narudia, au si ulazimishwi kuja, wacha Gen Z watakuwakilisha, sawa sawa. Lakini ile kitu Ruto amefanya kwa appoint politicians katika positions ambazo zinataka technocrats. We need technocrats in those positions, not politicians.
Mbona hukumwambia Uhuru hivi?
Wameelezwa, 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 hakuna kitu kingine amesikia. Kwa hivyo vijana wanarudi barabarani mpaka siku ile atasikia. Asanteni.
Kwa majina najulikana kama John aka Wajackoyah mwenyewe. Tuko hapa sasa kutoka bunge wazi la Changamwe, nikiwa kama mwanamemba hapa. Oh, nikiingia katika mada, jibu ni kuwa ni la. Nimesikia ukiulizwa ya kuwa ati huenda ikawa muungano ambao umefanyika huenda ikawa ndio mwisho wa Gen Z. Hapo ninasema la. Na sisemi la kwa kuwa eti mimi ni mwana Gen Z, no. Nasema la nikiwa kwa kuwa muungano wa ODM ambao ndio umejoin katika serikali na Gen Z ni vitu mbili tofauti. Na maanisha ya kuwa Gen Z wako kivyao na ODM iko kivyao. Joho yuko kivyake na muungano wa Gen Z uko kivyake. So hiyo haiwezi ikakuwa mwisho wa maandamano. Kwa sababu gani?
Endapo hata kama wameteuliwa hawa kuingia pale katika ile serikali na wasitimize matakwa ambayo sisi kama wananchi tunahitaji, ni lazima barabarani tutaenda. Endapo watashindwa kukamilisha chenye tunahitaji, maandamano hayataisha. Na sisemi kuwa ni Gen Z watafanya maandamano, no. Sisi wananchi wa kawaida pia tutafanya maandamano. Kwa sababu gani? Hawa watu wametake advantage ambayo ilikuwa si haistahili, by the way. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, usizoee kuokota nyama za kufa. Hii ni nyama ambayo imekufa, umeokota ukagawia wanao, na hiyo tuseme ni unafiki. Hilo ni jambo ambalo halifai. Asanteni.